Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona sasa hivi ni hii issue ya Vanny Boy. Kuna hiki kiklipu ambacho kimeenda viral kikiwa kinamuonyesha RAYVANNY bwana akiwa amekutana na moja kati ya mashabiki zake mtaani huko wakiwa wanapiga story. Kuna bidada ambaye anaonekana alikuwa amemuona RAYVANNY mtaani akaamua kumfuata, kumkumbatia, kupiga naye story, akawa wanaimba pamoja. Kwa hiyo ni moja kati ya moment ambazo zimeonyesha jinsi gani ambavyo RAYVANNY anavyothamini mashabiki zake. Vimeonyesha kwamba RAYVANNY anaonekana ni mtu ambaye ana moyo safi, yuko very humble. Umeona bwana eh? Ni clip ambayo kiukweli imewafurahisha watu wengi sana. Nitakusomea comments, lakini pia vile vile nitakusomea baadhi ya maoni kutoka kwa wadau mbalimbali kuhusiana na hii clip ambayo imesambaa mtandaoni ikiwa inamuonyesha RAYVANNY akiwa yuko na moja kati ya mashabiki zake ambao wanaonyesha jinsi gani wanavyomsupport, wanavyompenda na wanathamini kile ambacho anachokifanya. Unajua bwana, muziki sometime unakuwa ni kama vile tiba. Muziki ni kitu ambacho kinaweza kukuondolea stress. Kwa hiyo watu ambao wanapitia nyakati ngumu katika maisha yao sometime huwaga wanaburudika kusikiliza nyimbo, baadhi ya nyimbo ambazo wasanii wao pendwa wanaziimba, na hilo ni hicho au hilo ni moja kati ya vitu ambavyo vimedhihirishwa na hiki ambacho tumekiona hapa kati ya RAYVANNY na shabiki yake huyu. So moment yenyewe nataka uisikilize hapa, moment ilivyokuwa wakati RAYVANNY amekutana na shabiki yake, wanaimba nyimbo ambazo yeye huyu shabiki anazozipenda kutoka kwa RAYVANNY. Hebu sikiliza hapa kilicho happen.
Achie sisi tule mpaka mifupa, sisi ndo mafisi.
Nisemaje? Nimeachika ila naburudika. We, sipangiwi na mbwa yoyote, pesa inatumika. Nimeachika wewe, naburudika wewe,
Mwana mbwa yeyote
mama
la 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 la.
Uyuyu yo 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 ya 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 ye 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 ye, tuachie sisi, nasemaje?
Yo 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 yo. Tule mpaka mifupa, sisi ndo mafisi.
Wewe Asumani, ipi hizi hapa? Kwa sasa hivi umechukua hela ya nini? Ya kutumia. Hii si ya kutumia.
Ya kutumia
Ya unga Ah, ah.
kama kama umemchoka tuachie sisi. Tule mpaka mifupa, sisi ndo mafisi.
Makeup.
Kama umemchoka tuachie sisi.
Unakula makeup, umeona hiyo?
Nipige makeup.
Ah, inatosha.
Ala, la, la, la. Yo, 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 yo. Oh, yo, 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 yo. Kama umemchoka tuachie sisi mafisi. Tule mpaka mifupa, sisi ndo mafisi.
Yeah, so kiukweli ilikuwa ni very lovely moment kati ya Vanny Boy na shabiki yake au vipi bwana? So hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, hakuna fanya RAYVANNY, which is true of course. Wasanii wengi sana huaga, unajua tena msanii wengine wanavimba nini, unajua mtu akiwa namna gani vipi lazima mlie buyu au vipi bwana? Kwa mtu mwingine sio bwana, kama umekubali uzi wa Simba gonga hapa like. Kuna mtu anasema kwamba bwana, hii nimeipenda aisee, RAYVANNY amemtreat huyu dada vizuri sana, na kila mtu anahitaji furaha, haijalishi upo kwenye situation gani. Umeona bwana jinsi gani ambavyo RAYVANNY amewagusa mashabiki kwa hiki ambacho kime happen. Umeona bwana? Kwa mtu anasema kwamba bwana hamlali ndugu zake Dogo Rema. Kuna mtu anasema kwamba bwana nikajua mimi tu ndo sina usingizi. Okay, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka hapa pia nikusomee au kuna mtu ameandika bwana, maskini furaha yetu sio pesa. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba maskini furaha yao sio pesa. Haya, lakini ukiachana na hilo, Mr Pimbi naye pia amekuwa very emotional baada ya kuona msanii Vanny Boy akiwa ameonyesha upendo kwa shabiki yake namna hii. Kwa hiyo naye pia amekuja kuzungumzia hili swala na ameongea point sana. Umeona eh? Mr Pimbi ameongea point, ametuliza akili, amezungumza jinsi ambavyo yeye alivyoinoti hii video. Kuna baadhi ya details ambazo ameziona na amekuwa very impressed na kitu ambacho Vanny Boy amekifanya. Ameshow love, yani ile true love kwa shabiki yake bila kujali kwamba huyu Yuko na hali gani, kwamba labda huyu shabiki bwana ni wa hali ya chini, hali ya juu au vipi, anaonekana mlevi au namna gani vipi? Ni kwamba hivyo vitu vyote Vanny Boy hajajali. Na hii bwana ni moment ambayo imehappen wakati RAYVANNY alikuwa yuko location ana shoot. Umeona eh? RAYVANNY bwana alikuwa ana shoot, lakini ndio hivyo tena mashabiki, huyu ni shabiki yake ambaye amejitokeza, amesogea kwa ajili ya kuzungumza naye. Umeona bwana, kwa hiyo moment ndio ikawa hivyo. So msikilize hapa pia Mr Pimbi alichokuja kukizungumza kuhusiana na hii video ya RAYVANNY na shabiki yake huyo.
Katika kipindi chetu cha Msengenyo na leo tupo katika kipindi chetu cha Msengenyo na leo tuko na RAYVANNY. Mimi niwe muwazi, niwe mkweli, nimeona wanamuziki wengi wenye roho nzuri na wenye roho ya upendo. Kwa wanamuziki wengine, hiki kitu alichokifanya RAYVANNY, asingekubali kukumbatiwa na huyu dada ambaye anamkumbatia, asingekubali kuimba pamoja na huyu dada ambaye anaimba naye pamoja kutokana na dada anaonekana hayuko katika mazingira ambayo kwanza amekuna kuna kidogo. Kwa hiyo nimependa namna ambavyo RAYVANNY alivyompokea mshabiki wake, na mimi huwa nawaambia, huwa nazungumza, RAYVANNY ni msanii ambaye mnapaswa kumheshimu sana na ni msanii ambaye anakubalika sana. Imagine, angalia dada namna ambavyo anaimba wimbo wa RAYVANNY mwanzo mpaka mwisho.
Kwa sasa hivi umechukua hela ya nini? Ya kutumia. Hii si ya kutumia.
Hapa ya kutumia.
Ya unga.
Kama
Ah ah.
Kama umemchoka tuachie sisi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa bwana, kuna watu pia wamekuja kuzungumza au kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho RAYVANNY amekifanya. Kuna mtu hapa anaitwa Daz Lucas anasema kwamba bwana hujamsengenya bali umenukuu. Ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana da, huu ni upendo wa hali ya juu sana. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana mzee wa fax, leo nakubali sana ulichokizungumza, nimeipenda hii. Kwa mtu amesema kwamba bwana this is big. Kwa mtu anasema kwamba bwana RAYVANNY ni mtu sana na ndio maana Mungu anazidi kumbariki. Kiukweli hiki alichokifanya mimi nimependa. Kwa mtu anasema kwamba bwana ni upendo wa hali ya juu kwa hiki alichokifanya. Kwa mtu anasema bwana RAYVANNY ni kioo tu bali ana nidhamu ya juu sana. Umeona? Kuna mtu ameandika kwamba RAYVANNY si kioo tu bali ni mtu ambaye ana nidhamu ya hali ya juu sana. Yeah, of course RAYVANNY ni mtu ambaye yuko very cool, yani yuko poa, unaelewa eh? Yani katika wasanii ambao Wanyamwezi, yani ambaye yani anaweza ka have fun na mtu yoyote ni RAYVANNY. Mcheshi sana huyu jamaa, sio mtu wa kuvimba wala nini. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho of course amekifanya ni kizuri, na wewe pia ukiwa kama mdau weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.